Katika makala hii tutazungumza kwa kina kuhusu vita kati ya WhatsApp, AI, matapeli. Tutazungumzia mbinu ambazo matapeli hutumia. Tutazungumzia namna wanavyoweza kukutapeli bila hata kukutana na wewe. Tutazungumzia namba za simu, links, QR codes, verification codes, akaunti za WhatsApp na hata mbinu za kisaikolojia wanazotumia. Na mwisho kabisa nitakupa hatua muhimu ambazo kila Mtanzania anapaswa kuchukua ili kupunguza uwezekano wa kuibiwa. Kama bado haujasubscribe kwenye channel hii, fanya hivyo sasa. Fikiria hali hii. Unaamka asubuhi, unachukua simu yako na kuingia WhatsApp kama kawaida. Unaona mtu anakutumia ujumbe, namba usiyoifahamu. Mtu anakwambia hongera, umechaguliwa kupata shilingi milioni 5. Au tunatafuta wafanyakazi wa muda, fanya kazi kwa dakika 30 kwa siku, unaweza kupata 200,000. Au ujumbe mwingine unasema mama yako yuko hospitalini, tuma pesa haraka. Au akaunti yako ya WhatsApp iko hatarini, bonyeza linki hii kuthibitisha. Wakati mwingine ujumbe unaweza kuonekana unatoka kwa rafiki yako mwenyewe, jina lile lile, picha ile ile, na ujumbe unaonekana wa kweli kabisa. Lakini nyuma ya ujumbe huo kuna mtu ambaye hujawahi kumuona. Huyu ndiye tunayemuita scammer, yaani tapeli wa mtandaoni. Na sasa kampuni ya Meta, ambayo ndiyo kampuni inayomiliki WhatsApp, Facebook na Instagram, inaongeza teknolojia na mifumo mipya ya kupambana na matapeli. Lakini swali kubwa ni hili: je, teknolojia hii inaweza kuwalinda Watanzania dhidi ya matapeli? Na muhimu zaidi, je, sisi wenyewe tunajua namna matapeli wanavyotumia WhatsApp kutuibia pesa, akaunti na taarifa zetu? Sehemu ya kwanza, kwa nini WhatsApp imekuwa eneo la matapeli? WhatsApp imekuwa sehemu muhimu sana ya mawasiliano. Kwa Tanzania, watu hutumia kuwasiliana na familia, wafanyabiashara huitumia kuwasiliana na wateja, wanafunzi huitumia kwenye vikundi, wafanyakazi huitumia kwa mawasiliano ya kikazi. Watu hutumiana picha, documents, namba za simu, taarifa za biashara na wakati mwingine taarifa zinazohusiana na fedha. Hii imeifanya WhatsApp kuwa sehemu yenye thamani kubwa kwa mtu mwenye nia mbaya, kwa sababu tapeli anapopata akaunti yako ya WhatsApp anaweza kujaribu kutumia uaminifu uliopo kati yako na watu unaowasiliana nao. Kwa mfano, akifanikiwa kupata akaunti yako, anaweza kumtumia rafiki yako ujumbe, "Bro, nimekwama hapa, nitumie 50,000." Rafiki yako anaweza kuamini. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe unatoka kwenye namba yako. Hii ndiyo sababu usalama wa WhatsApp si suala la mtu mmoja tu. Akaunti yako ikidukuliwa au kuchukuliwa na mtu mwingine, watu wanaokuzunguka wanaweza pia kuwa kwenye hatari. Meta inafanya nini dhidi ya matapeli? Meta imekuwa ikiongoza mifumo ya kupambana na matapeli kwenye huduma zake. Mwezi Machi 2026, Meta ilitangaza zana mpya ya kupambana na scams pamoja na tahadhari mpya kwenye WhatsApp kuhusu majaribio ya kuunganisha akaunti ya WhatsApp na kifaa kingine. Hii ni muhimu sana kwa sababu moja ya mbinu zinazotumiwa na matapeli ni kumshawishi mtu kutoa taarifa au kutumia device link. Kwa lugha rahisi, device link ni kitendo cha kuunganisha akaunti yako ya WhatsApp na kifaa kingine. Tapeli anaweza kukudanganya kwa kusema, nitumie kodi niliyokutumia WhatsApp, scan QR kodi hii ili upate zawadi. Mtu akifanya hivyo bila kuelewa, anaweza kuwa anampa tapeli njia ya kuunganisha akaunti yake na kifaa kingine. Meta imesema WhatsApp sasa inaweza kutoa tahadhari pale mfumo unapoona viashiria vya tabia zinazoweza kuashiria jaribio la utapeli wakati wa kulinki kifaa. Hii ni hatua muhimu, lakini kuna jambo moja tunapaswa kulielewa. Tahadhari si kinga ya 100%. Teknolojia inaweza kukusaidia, lakini bado kuna uamuzi wa mwisho, mara nyingi uko mikononi mwako. Ukiona warning, usipuuzie. Sasa tunakuja kwenye neno ambalo limekuwa maarufu duniani, ArtificialIntelligence. AI inaweza kusaidia mifumo ya kampuni kutambua tabia zinazofanana na utapeli. Kwa mfano, mfumo unaweza kuangalia ishara mbalimbali, akaunti mpya, tabia isiyo ya kawaida, kutuma ujumbe kwa watu wengi, kujaribu kuunganisha vifaa, kutumia links zinazotia mashaka, kujifanya mtu mwingine au kutumia mbinu zinazofanana na kampeni zinazojulikana za utapeli. Meta imesema mifumo yake ya AI inaweza kuchambua ishara mbalimbali zikiwemo maandishi, picha, mazingira ya maudhui ili kusaidia kutambua mifumo ya utapeli kwa haraka zaidi. Lakini hapa ndipo watu wengi wanaweza kuchanganya mambo. Si sahihi kusema kwamba WhatsApp sasa inasoma kila message yako kwa AI. Hiyo sio taarifa tunayopaswa kuichukua kutoka kwenye tangazo hilo. Badala yake tunapaswa kusema Meta inaongeza AI na mifumo ya kiotomatiki katika vita dhidi ya scams, huku WhatsApp ikiwa na tahadhari maalum kwa baadhi ya mbinu za device linking. Hilo ndilo jambo muhimu. Sasa hebu tuzungumzie jambo muhimu zaidi. Tapeli anawezaje kukufikia? Njia ya kwanza ni namba yako ya simu. Anaweza kuipata kwenye Facebook, anaweza kuipata kwenye grupu, anaweza kuipata kwenye tangazo la biashara, anaweza kuipata kwenye website, anaweza kupewa na mtu mwingine, au anaweza kuwa amepiga namba nyingi kwa kubahatisha, kisha anakutumia ujumbe hello. Unaweza kuona ni ujumbe wa kawaida, unajibu hello nani? Hapo tayari ameanza mazungumzo. Tapeli anaweza kuanza kujenga uaminifu. Anaweza kukuuliza unaishi wapi, unafanya kazi gani, una biashara gani, una umri gani. Unaweza usione tatizo, lakini taarifa ndogo ndogo zinaweza kumsaidia kukutengenezea mazingira ya utapeli. Utapeli wa ajira. Hii ni moja ya mbinu ambayo watu wengi wanapaswa kuifahamu. Unapokea WhatsApp, congratulations, you have been selected for an online job. Mtu anakwambia unaweza kupata 100,000, 200,000 au zaidi kwa siku. Anakwambia bonyeza linki au jiunge na grupu. Unaingia, unakuta watu wengi wanaonekana wakiposti, nimepata 300,000, nime withdraw 500,000, nimefanikiwa. Lakini wakati mwingine baadhi ya akaunti hizo zinaweza kuwa sehemu ya mpango huo huo wa utapeli. Kisha wanaanza kukupa taski ndogo, like video, follow account, subscribe, comment. Taski ndogo inaweza kukupa kiasi kidogo cha pesa. Kwa nini? Ili ujenge uaminifu. Baadaye wanaweza kukuambia ukitaka pesa nyingi zaidi unatakiwa kuweka deposit. Wanakuambia tuma 100,000 ili ufungue level ya VIP. Hapo ndipo mtego unaweza kuwa umeanza. Meta imeeleza kwamba scams campaigns zinaweza kutumia ahadi za pesa rahisi au uwekezaji wenye faida kubwa, na mara nyingi kuna sharti la mtu kuweka fedha kwanza. Utapeli wa uwekezaji huu ni mwingine unaopaswa kuwa makini nao. Mtu anakutumia ujumbe, wekeza 50,000 kisha unapata 500,000. Anaweza kukwambia ni crypto, ni forex au ni kampuni ya kimataifa. Anaweza kukutumia screenshot za watu wakidai wamepata pesa. Anaweza kukutumia website yenye logo nzuri. Anaweza hata kukupigia video call. Lakini kumbuka, website nzuri haimaanishi kampuni ni halali. Screenshot ya profile haimaanishi umeona ukweli. Na mtu anaweza kukutumia ujumbe wa WhatsApp akikuahidi faida kubwa bila riski yoyote. Njia nyingine ambayo matapeli huwa wanatumia, tapeli anajifanya rafiki au ndugu. Hii ni mbinu ya zamani lakini bado ni hatari. Unapokea ujumbe, bro ni mimi. Unauliza nani? Anakujibu jina la rafiki yako, au anaweza kutumia picha ya rafiki yako, kisha anasema nimepata shida, simu yangu imeharibika, natumia namba ya muda, nitumie pesa. Tatizo ni kwamba unaweza kuwa unaongea na mtu ambaye si rafiki yako. Akiomba pesa, usikimbilie kumtumia, mpigie rafiki yako kupitia njia nyingine. Kama una namba yake nyingine, tumia hiyo au mpigie simu moja kwa moja.
Usiamini picha ya WhatsApp pekee. Mbinu nyingine ambayo huwa matapeli wanaitumia, verification code. Verification code ni nini? Hii ni kodi inayotumika kuthibitisha kitu fulani. Tatizo ni kwamba tapeli anaweza kukudanganya ili umpe kodi hiyo. Anaweza kusema, nimekutumia kodi kwa bahati mbaya, nitumie. Ukiona kodi imefika kwenye simu yako na hujaomba huduma yoyote, usikimbilie kumpa mtu. Kodi inaweza kuwa sehemu ya mchakato wa kuingia au kuthibitisha akaunti. Kwa hiyo, usimpe mtu verification code yako kwa sababu amekuomba kupitia WhatsApp. Moja ya mbinu nyingine ambazo huwa matapeli wanazitumia ni QR code. QR code ni mtego gani? Unaweza kuiona kama mraba wenye mstari wa alama nyingi. QR codes zipo sehemu nyingi na ni teknolojia halali kabisa. Lakini tapeli anaweza kutumia QR code kukushawishi ufanye kitu usichokielewa. Kwa mfano, scan hii upate zawadi. Au anakwambia scan hii upige kura. Scan hii uone video. Scan hii uthibitishe account. Tatizo si QR code yenyewe. Tatizo ni unachoenda kuunganisha au kuthibitisha baada ya kuscan. Meta imeonya kuhusu mbinu ambazo matapeli hutumia QR codes au taarifa za device linking kumshawishi mtu kuunganisha akaunti yake na kifaa cha tapeli. Kwa hiyo usiscan kila QR code unayoipewa. Mbinu nyingine ambazo huwa matapeli wanazitumia, tapeli anaweza kutumia hisia zako. Hii ni sehemu ambayo watu wengi hawaizungumzii. Scammers hawategemei teknolojia pekee, wanategemea pia psychology. Tapeli anajua kwamba mtu anaweza kufanya uamuzi mbaya akiwa anaogopa, anafurahi sana, ana haraka, ana tamaa ya kupata pesa au anaamini mtu anayemheshimu. Ndiyo maana ujumbe unaweza kusema fanya sasa hivi, usimwambie mtu, ofa inaisha leo, ukichelewa utapoteza nafasi. Hapo wanajaribu kuzuia usifikirie, kwa sababu ukipata muda wa kufikiria unaweza kugundua kwamba jambo hilo halina mantiki. Kwa nini matapeli wanakuharakisha? Hili ni moja ya jambo la muhimu sana. Tapeli hataki umpigie mtu mwingine, hataki umuulize rafiki, hataki utafute taarifa zaidi, hataki uongee na benki, hataki uwasiliane na kampuni. Anataka uchukue hatua haraka. Ndiyo maana unaweza kusikia tuma pesa haraka, akaunti yako itafungwa. Usiogope, simama, fikiria, thibitisha. Sasa turudi kwenye swali kubwa. Je, AI itamaliza utapeli? Jibu ni hapana, si kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu matapeli pia wanatumia teknolojia. AI inaweza kusaidia kampuni kutambua mifumo mibaya, lakini matapeli wanaweza kubadilisha mbinu zao. Leo wanaweza kutumia ujumbe wa ajira. Kesho wanaweza kutumia uwekezaji. Kesho kutwa wanaweza kujifanya ndugu. Usishangae hata ukatumiwa ujumbe ukaambiwa mimi ni mjomba wako Asumani wa kwa Mtogole. Na siku nyingine wanaweza kutumia video au sauti bandia. Meta imesema AI yake inatumiwa kusaidia kugundua watu wanaojifanya maarufu, public figures au brands, pamoja na links na website zinazojifanya kuwa halali. Hii inaonyesha kwamba vita hii inaendelea kubadilika. Matapeli na AI yenyewe. Kuna jambo jingine la kuogopesha. AI inaweza pia kutumiwa vibaya. Mtu anaweza kuitumia AI kutengeneza ujumbe wa Kiingereza unaoonekana wa kitaalam. Anaweza kutafsiri ujumbe kwa lugha mbalimbali. Anaweza kutengeneza picha, anaweza kusaidia kutengeneza website, anaweza kuunda maudhui yanayomfanya tapeli aonekane kama kampuni halali. Kwa hiyo sasa, si lazima ujumbe wa tapeli uwe na makosa mengi ya spelling. Hapo ndipo tunapaswa kuwa makini zaidi. Usifikiri English yake ni nzuri, kwa hiyo ni kampuni halali. Hapana, uhalali unatakiwa kuthibitishwa kwa njia nyingine. Tukio la mtu kupoteza account. Hebu tufanye mfano. Jina lake anaitwa Juma. Juma anapokea ujumbe, "Hello Juma, you have been selected." Juma anaingia kwenye linki.
Anaambiwa aweke namba yake. Baadaye anaambiwa check your WhatsApp for a code. Anaona kodi. Mtu anamwambia send me the code so we can verify your account. Juma anatuma. Baada ya muda WhatsApp yake inamtoa, anajaribu kuingia hawezi. Wakati huo mtu mwingine anaweza kuwa anatumia akaunti yake. Anawaandikia marafiki, Juma ana shida, mtumie pesa. Watu wanaamini kwa sababu ujumbe umetoka kwenye namba ya Juma. Hii ndiyo sababu usalama wa akaunti ni muhimu sana. Nini ufanye ukipata ujumbe wa mashaka? Kuna kanuni tatu rahisi: pause, question, verify. Simama, uliza, thibitisha. Meta yenyewe imesisitiza mbinu ya kusimama kwanza, kujiuliza maswali na kuthibitisha kabla ya kujibu ujumbe wa mashaka. Usijibu kwa haraka, jiulize, nani ametuma? Kwa nini amenitumia? Kwa nini anataka pesa? Kwa nini anataka kodi? Na kwa nini anataka ni click linki? Kwa nini anataka nifanye sasa hivi? Usitume PIN. Pini ni siri yako. Usimtumie mtu kwa sababu amejifanya kuwa yeye ni benki, kampuni ya simu, WhatsApp, rafiki au customer care. Kama una mashaka, tumia njia rasmi ya kampuni husika kuwasiliana nao. Usimtumie namba ambayo imetumiwa na mtu asiyejulikana. Usiamini screenshot. Hii ni muhimu sana kwa wafanyabiashara. Mtu anaweza kukutumia screenshot, payment successful, lakini screenshot inaweza kuwa fake. Usikabidhi bidhaa kwa sababu tu umeona screenshot. Thibitisha malipo kupitia mfumo wako rasmi. Kwa mfano, kama ni biashara, angalia ujumbe rasmi wa malipo au mfumo wa malipo. Usiamini picha pekee. Matapeli wa mapenzi. Kuna watu wanaanza mawasiliano ya mapenzi kupitia WhatsApp. Mtu anaweza kusema I love you. Anaanza kujenga uhusiano. Baada ya muda, baby nina shida, I need money for travel. Anaweza kuomba pesa kwa sababu mbalimbali. Hii inaitwa romance scam. Usiamini mtu kwa sababu tu amekuwa akizungumza na wewe kwa muda mrefu. Urefu wa mazungumzo hauwezi kuthibitisha uhalali wa mtu. WhatsApp groups. Vipindi vya WhatsApp vinaweza kuwa sehemu nyingine ya hatari. Unaweza kuungwa kwenye grupu usilolijua. Watu wanaanza kuzungumza kuhusu investment. Mtu anasema join now. Mwingine anasema nimepata milioni 2. Mwingine withdraw successful. Lakini usikimbilie kuamini. Kumbuka, watu wengi wanaosema wamepata pesa si ushahidi kwamba wewe utapata pesa. Matapeli wa msaada wa haraka. Mfano mwingine, unapokea ujumbe, mpendwa, nimepata ajali, au niko polisi, au niko hospitali. Mtu anaomba pesa haraka. Kabla hujatuma, mpigie simu. Kama ni ndugu, mpigie kupitia namba unayoijua. Usitumie namba aliyokutumia kwenye ujumbe wa mashaka pekee. Je, WhatsApp itaendelea kubadilika? Jibu ni ndiyo. Kwa sababu matapeli wanabadilika. Meta imeendelea kutangaza zana mpya za usalama katika WhatsApp, Facebook na Messenger, pamoja na kutumia AI zaidi katika kugundua na kuzuia scams. Lakini teknolojia pekee haitoshi. Mtumiaji naye lazima awe na sehemu ya ulinzi. Ni kama gari. Unaweza kuwa na gari lenye breki bora, lakini dereva bado anatakiwa kuwa makini. Hivyo hivyo, WhatsApp inaweza kuongeza security, lakini mtumiaji bado anatakiwa kufikiri kabla ya kubofya. Hatua muhimu kwa mtumiaji. Sasa tufanye muktasari wa mambo muhimu. Kwanza, usimpe mtu verification code. Pili, usiscan QR code usiyoijua. Tatu, usibofye linki usiyoamini. Nne, usitume pini yako. Tano, usitume pesa kwa sababu umeharakishwa. Sita, thibitisha mtu anayesema ndugu au rafiki. Saba, usiamini screenshot ya malipo bila kuthibitisha. Nane, usiamini uwekezaji unaokuahidi faida kubwa bila riski. Tisa, tumia security settings za WhatsApp. Na 10, ukiona jambo la mashaka, ripoti na bloko. Kwa nini tunapaswa kuwa makini zaidi? Kwa Kwa sababu matumizi ya simu na huduma za kidigitali yanaendelea kukua. Leo unaweza kutumia simu kufanya biashara, kutuma pesa, kupokea pesa, kuwasiliana na wateja, kufanya matangazo, kuhifadhi contacts na kufanya mambo mengi zaidi. Hii ni faida kubwa, lakini kila teknolojia yenye faida inaweza kutumiwa vibaya. Ndiyo maana usalama wa kidigitali si jambo la watu wa IT pekee. Kila mtu anayeshika smartphone anahitaji kuelewa misingi ya usalama. Ukitapeliwa ufanye nini? Kwanza, usione aibu. Watu wengi wanaweza kutapeliwa. Usiendelee kutuma pesa ukifikiri utapata pesa zako kwa kutumia nyingine. Hiyo inaweza kuwa mtego mwingine. Kama akaunti yako imechukuliwa, chukua hatua za kurejesha udhibiti wa akaunti kupitia njia rasmi za WhatsApp. Kama fedha imehusika, wasiliana haraka na huduma ya fedha au taasisi husika na toa taarifa kwa mamlaka zinazohusika. Hifadhi ushahidi, screenshots, namba ya simu, ujumbe, taarifa za malipo, majina ya account, links. Usifute ushahidi kabla haujauchukua. Usalama wa digitali ni jukumu la kila mtu. Tunapenda kusema simu yangu ina password, lakini password pekee haitoshi. Tunapaswa kujiuliza. Tunapaswa kuwa na tabia ya kujiuliza maswali. Mtu akikwambia umeshinda milioni 5, jiulize niliingia kwenye mashindano gani? Mtu akisema umeajiriwa, jiulize nilituma maombi lini? Mtu akisema ni rafiki yako, jiulize kwa nini namba yake imebadilika? Mtu akisema ni kampuni, jiulize naweza kuthibitisha kupitia website au njia rasmi? Haya maswali madogo yanaweza kukusaidia kuokoa pesa zako. Kwa hiyo, ndugu mtazamaji, vita kati ya teknolojia na matapeli bado inaendelea. WhatsApp na Meta wameongeza mifumo mipya ya usalama. AI inatumia kusaidia kutambua tabia zinazohusishwa na scams. WhatsApp imeongeza tahadhari zinazolenga baadhi ya majaribio ya kuunganisha account na vifaa vya matapeli. Lakini usalama hauwezi kuachwa kwa kampuni pekee. Usalama wako unaanza na wewe. Ukipokea ujumbe wa kushangaza, usikimbilie kujibu. Ukipokea linki, usikimbilie kubofya. Ukipokea code, usimpe mtu. Ukiombwa pesa, thibitisha kwanza. Ukiambiwa umepewa nafasi ya kupata pesa nyingi, uliza maswali. Ukiambiwa fanya sasa hivi, simama kwanza, kwa sababu wakati mwingine sekunde 30 za kufikiria zinaweza kukuokoa kutokana na hasara ya laki kadhaa au hata mamilioni ya shilingi. Na jambo moja muhimu sana, tapeli wa kisasa si lazima awe mtu anayekutumia ujumbe wenye makosa mengi ya Kiingereza. Anaweza kuwa na lugha nzuri, anaweza kuwa na picha nzuri, anaweza kuwa na website nzuri, anaweza kuwa na video, anaweza kutumia AI, anaweza hata kujua jina lako, lakini bado akawa tapeli. Kwa hiyo usiamini muonekano pekee, thibitisha. Sasa natamani kupata maoni yako mpenzi mtazamaji. Umewahi kupata ujumbe wa WhatsApp uliokuwa unaonekana kama utapeli? Au umewahi kuona mtu akijifanya ni ndugu yako, rafiki yako au kampuni fulani ili akuombe pesa? Ni aina gani ya utapeli unaona imekuwa kubwa zaidi? Ajira za mtandaoni, uwekezaji, mapenzi, zawadi au watu kuomba pesa kwa kujifanya ndugu? Andika maoni yako kwenye comment section. Na kama umewahi kukutana na mbinu nyingine ambayo hatujaizungumza hapa, iandike kwenye comments ili wengine wajifunze na kuwa makini. Kama umeona makala hii ni muhimu, mshirikishe ndugu yako, rafiki yako, mfanyabiashara au mtu yeyote anayetumia WhatsApp kila siku, kwa sababu wakati mwingine ujumbe mmoja wa tahadhari unaweza kumsaidia mtu kuokoa pesa zake. Uliza, thibitisha kabla hujabonyeza linki, kabla hujatuma code, kabla hujatuma pesa na kabla hujaamini mtu usiyemjua. Asante sana kwa kutazama. Tutaonana kwenye video nyingine. Usisahau kusubscribe. Hii ni HD700 Digital.